Maliza kuhubiri nitakuja nitakueleza kwa kifupi yale anayotazamia kuyafanya.
Now, with the honor and respect, now I welcome
Hivyo kwa heshima na taadhima ninamkaribisha.
Can we stand as we welcome Pastor Lilian to come and minister to us this morning.
Naomba tusimame tunapomkaribisha Mchungaji Lilian kuja na kutuhudumia asubuhi ya leo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I greet you all in the name of Jesus.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Amen. May you sit, please.
Mnaweza kukaa tafadhali.
I'm humbling myself before God
Nimejinyenyekesha sana mbele za Mungu
because He made me to come back home.
kwa sababu alinifanya niweze kurudi nyumbani.
God is so faithful
Mungu ni mwaminifu kila wakati, na leo
every now and then. And today, He gave me chance to minister at home
amenipa nafasi kuweza kuhudumu nyumbani
and to be with you in these 8 days
na kuwa pamoja nanyi katika siku hizi 8
for the Word of God.
kwa ajili ya neno la Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I want to thank my daddy and bishop
Ninamshukuru baba yangu na askofu
who accept to give me this chance
ambaye alikubali kunipa nafasi hii
to stand before you these 8 days.
kusimama mbele zenu hizi siku 8.
As Pastor says,
Kama mchungaji alivyotangulia kusema,
this is 8 days God is going to minister you the things which you were looking for.
8, vitu ambavyo mlikuwa mnavitafuta, kwa mnayaomba,
The prayer, God is going to answer it in the mighty name of Jesus.
Mungu anakwenda kuyajibu katika jina kuu la Yesu.
I thank God for Pastor Wimile
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Wimile
to allow me to stand in this first service.
ambaye ameniruhusu kusimama katika ibada hii ya kwanza.
You know, it's not easy as we see,
Sio rahisi kama mnavyoona,
but by the grace of God,
lakini kwa neema ya Mungu
He allows me
ameniruhusu kusimama mbele zenu na kuhudumu katika ibada hii.
to stand before you and to minister in this service. May God bless you, the servant of God.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
I thank you all, together with Pastor Lucia, all church elders, my fellow believers, to accept,
Ninawashukuru wote pamoja na mchungaji Loishie, wazee wote wa kanisa, waamini wenzangu, kukubali
to listen.
kunisikiliza.
For sure, I'm a messenger with a message from God.
Kwa hakika mimi ni mjumbe wa ujumbe wa Bwana.
God wants to do something in our church.
Mungu anataka kufanya jambo ndani ya kanisa letu.
I've been praying for a long time
Nimekuwa nikiliombea kwa muda mrefu
so that God can do greater miracles.
ili Mungu aweze kufanya miujiza mikuu,
Our home church can receive a great revival.
ili kanisa letu la nyumbani liweze kupokea uamsho mkubwa.
I'm very sure this is the right time.
Nina uhakika huu ndio wakati uliokubalika.
God is going to do different things.
Mungu atafanya mambo ya tofauti.
The great miracle. Stay tuned.
Jipange.
God is going to minister you.
Mungu anakwenda kukuhudumia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We'll be having 8 days.
Tunapokuwa na hizi siku 8 na leo
And today, I'm just going to give you an introduction.
nitatoa utangulizi tu,
But tomorrow, from tomorrow onwards,
lakini kuanzia kesho na kuendelea
we are going to start our marathon.
tutaanza ule mchaka mchaka wetu.
Let me tell you something.
Nataka nikwambie jambo.
Some other times,
Ingine tunachukulia mambo kiurahisi, lakini nilipokuwa naomba,
but while I was praying, my Lord Jesus assured me
Mungu wangu Bwana Yesu alinihakikishia
He is going to do greater things in BCC for these 8 days.
atakwenda kufanya mambo makubwa sana ndani ya kanisa la BCC ndani ya hizi siku 8.
Amen.
Amen.
We'll be having a morning glory
Tutakuwa na maombi yale ya alfajiri
and I'll minister it.
na nitakuwa ninahudumu.
I know God will do something different.
Ninajua Mungu atafanya jambo la tofauti.
And in the evening, we'll be continuing with our seminar.
Na jioni Tutakuwa tunaendelea na semina yetu,
but we'll let the Holy Spirit
lakini tutamruhusu Roho Mtakatifu atembee
to move around, to take everything which you have in your heart,
ili aweze kuchukua yale yote mliyoyabeba ndani ya mioyo yenu, kuwaponya
to heal you and to release the great miracles
na kuachilia miujiza mikuu katika jina la Yesu.
in Jesus' name. As Pastor introduced me,
Kama mchungaji alivyotangulia kunitambulisha,
my name is Pastor Lilian.
mimi ni mchungaji Lilian, mimi ni mshirika mwenzenu,
I'm your fellow believer, but I'm ready to go anywhere,
lakini niko tayari kwenda mahali popote
to go and do what God wants me to do.
kufanya kile Mungu anachotaka nikakifanye.
I'm from Shinyanga.
Nimetokea Shinyanga,
I was having a seminar there, revival seminar,
nilikuwa na semina ya uamsho kule,
but I completed it last week.
niliimalizia wiki iliyopita,
I went to Ukerewe.
nikaenda Ukerewe.
So as I stand before you, I'm from Ukerewe.
Hivyo ninaposimama mbele yako sasa hivi nimetokea Ukerewe.
Amen.
Amen.
I saw God do the greater things.
Nilimwona Mungu akifanya mambo makubwa sana.
I saw God did great miracles.
Niliona Mungu akifanya miujiza mikubwa.
I saw God make things different to the people.
Niliona Mungu akifanya mambo ya tofauti kwa watu.
Let it be at home.
Ninaomba ikawe zaidi na nyumbani katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
And after this seminar,
Na baada ya semina hii
I'll take a rest at least 2 weeks or 1 week.
nitapumzika kwa wiki moja au mbili, alafu nitaelekea Kigoma.
Then I'll go to Kigoma. After Kigoma, I'll go to Mbulu.
Nikitoka Kigoma nitaelekea Mbulu.
After Mbulu, I'll go to Bagamoyo.
Nikitoka Mbulu nitaelekea Bagamoyo.
After Bagamoyo, I'll go to Sumbawanga.
Nikitoka Bagamoyo nitaenda Sumbawanga.
So your prayer will be good for me.
Hivyo maombi yako ni muhimu sana kwangu.
Amen. So let us start our words of God.
Sana sasa twende kwenye neno la Mungu.
Yeah, our title say Revive and Change.
Ujumbe wetu unasema
Revival and Change,
uamsho na mabadiliko,
or Revival and Reformation.
au uamsho na matengenezo.
Revival and Reformation
Uamsho na matengenezo
are the two important concepts in the Bible that are closely related.
ni vitu viwili kwenye Biblia ambavyo vinaendana.
Revival refers the spiritual awakening.
Uamsho ni ile hali ya kuwa hai kiroho.
As the church, we need revival.
Kama kanisa tunahitaji uamsho.
We have 13 years of revival.
Kuna miaka 15 ya uamsho,
13 years.
miaka 13.
And let me tell you the truth.
Na nataka nikwambie kweli,
Revival is not something which we are going to find somewhere.
uamsho sio kitu ambacho tutakikuta kikiwa mahali fulani.
Revival is not something which we are going to search somewhere else rather than here.
Uamsho sio kitu ambacho tunaweza tukaenda kukitafuta mahali pengine ukiacha hapa.
Revival is here.
Uamsho uko hapa.
It's the matter of you and me
Ni wewe na mimi
to accept and receive revival from today onwards.
kuweza kukubali na kupokea uamsho kuanzia sasa na kuendelea.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It is when the Holy Spirit moves in power to bring about spiritual renewal and growth.
Ni pale Roho Mtakatifu anapotembea kwa uweza ili kuleta uamsho wa kiroho na ukuaji wa kiroho.
When we accept and let the Holy Spirit move inside us,
Ni pale tunapokubali na kumruhusu Roho Mtakatifu atembee ndani yetu.
when we accept the Holy Spirit to move around, the Holy Spirit to take control in our church,
Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani ya kanisa.
the revival in our church.
Pale ndipo tunapoweza kukutana na uamsho mkuu ndani ya kanisa.
So the only thing which I can assure you,
Hivyo kitu ambacho ninaweza kukuhakikishia,
you cannot talk about revival without talking about reformation.
huwezi kuzungumza habari ya uamsho ukaachilia mbali matengenezo.
You cannot talk about revival without talking about To change.
Huwezi kuzungumzia uamsho bila kuzungumzia mabadiliko.
So revival is a change.
Hivyo uamsho ni mabadiliko.
So if we need revival,
Hivyo kama tunahitaji uamsho,
we have to accept
ni lazima tukubali
to change and changes.
Kubadilika.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So let us start from today
Hivyo tuanze leo kubadilika,
to change, to set our minds,
kuzifanya akili zetu, kuzifanya mioyo yetu, Kukubali mabadiliko.
to set our hearts, to accept changes. I tell you, revival is today and it's not 13 years ago.
Nataka nikwambie, uamsho ni leo Na sio miaka 13.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Let us look about Reformation.
Hebu tuangalie kwa habari ya matengenezo.
Reformation refers the transformation of society as a whole, where people come together and bring about change and progress in the way they live and interact with one another.
Matengenezo ni pale kunapokuwa na mabadiliko kwenye jamii ambapo watu wanakuja pamoja kwa ajili ya kubadilika na kuendelea kwa namna wanavyoishi na kushirikiana na watu wengine.
Let us open our Bible, Isaiah 43, verse 19.
Tufungue Biblia zetu Isaya
43:19.
43 mstari wa 19.
It says, "Behold, I'll do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert."
Neno la Mungu linasema, tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
God is going to make a way.
Mungu anakwenda kutengeneza njia.
God heard your cry.
Mungu amesikia kilio chako.
God listened your prayers.
Mungu amesikia maombi yako.
Our Lord Jesus is here.
Mungu wetu Yesu yuko hapa.
Let me tell you something.
Nataka nikwambie jambo.
He is talking with you and me this morning.
Anazungumza na wewe na mimi asubuhi ya leo kwamba tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
That behold, I will do a new thing. Now I shall spring forth. He asked you,
Alafu anauliza swali,
you not know it?
Hamtalijua sasa?
I will even make a way
Nitafanya njia
in the wilderness and rivers in the desert.
jangwani Na maji nyikani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Let me tell you, I'm a messenger with a message from God.
Nataka nikwambie mimi ni mjumbe wa Kristo.
And since I've started going outside of our church,
Na tangu nilipoanza kutoka na kwenda nje ya kanisa letu,
my prayer and my cry before God, God does not change.
Unaweza kuona kwamba Mungu habadiliki.
He is the same yesterday,
Yeye ni yule yule jana, leo Na hata milele.
today, and forevermore. Let me tell you, God change in the way that while he is performing a miracles, while he is doing greater things to you, he changes every now and then.
Nataka nikwambie, Mungu
Praise Jesus.
Mungu wetu hubadilika kwa namna anavyotenda miujiza, kwa namna ya utendaji wetu wa kila siku. Hivyo ndivyo Mungu wetu anavyobadilika.
God never change. God never change in other way round.
Mungu habadiliki kwa namna nyingine yoyote ile.
What makes God never change?
Kitu kinachomfanya Mungu wetu asibadilike,
His divinity does not change.
Utakatifu wake haubadiliki.
He is God no matter what is going on in your life.
Yeye ni Mungu pamoja na yote ambayo yanaendelea kwenye maisha yako.
If he will answer or not, he will remain God.
Hata kama kijibu hapana kwako, bado anabaki kuwa Mungu.
If he release power or miracles or whatever, or he didn't, he will remain God.
Awe ameachilia uweza au miujiza, bado anabaki kuwa Mungu.
He is everywhere.
Yeye yuko kila mahali.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
He can do everything.
Anaweza kufanya mambo yote.
He does never change in His divinity.
Habadiliki katika utakatifu wake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But what makes God change?
Kitu kinachofanya Mungu abadilike ni ule utendaji wake,
His function change. The way he healed yesterday, he will not use the same way to heal you today.
namna alivyoponya jana, hataponya kwa namna hiyo hiyo leo.
The way he performed miracle last time,
Namna alivyotenda miujiza kipindi kilichopita,
he will not perform it the same way.
hatafanya miujiza kwa namna hiyo hiyo leo.
So let me tell you,
Hivyo nataka nikwambie,
make yourself to believe this.
jipange kuamini hili.
When you are attending this seminar for 8 days,
Unapohudhuria semina hii kwa muda wa siku 8,
God is the same yesterday, today, and forever.
Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele,
But he will do and perform miracles differently.
lakini atatenda na kufanya miujiza kwa namna tofauti.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
He will do things unacceptable.
Atafanya mambo yasiyo,
All impossibilities will be possible before him.
yale yasiyowezekana kwake yanawezekana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Job 22:21.
Ukisoma Ayubu 22 mstari wa 21.
Why it's very important to know God.
Kwa nini ni muhimu sana kumjua Mungu?
Why is important to know God?
Umuhimu wa kumjua Mungu.
The Word of God says, now acquaint yourself with him and be at peace.
Neno la Mungu linasema,
Thereby good will come to you.
mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
To know God, you can receive everything you want from God.
Ukimjua Mungu unaweza kupokea vyote unavyohitaji kutoka kwake.
To know God, you can receive your healing.
Unaweza kupokea uponyaji wako.
To know God deeply, you can receive your big miracle.
Ukimjua Mungu kwa undani unaweza kupokea muujiza wako mkuu.
And as church, to know God, we can receive a great revival in Jesus' name.
Na kama kanisa kumjua Mungu, tunaweza kupokea uamsho mkubwa katika jina la Yesu.
Clap the hands to Jesus.
Hebu tumshangilie Mungu wetu.
If you will keep on knowing God,
Ukiendelea kumjua Mungu,
if you will press on knowing God,
ukiendelea kukaza kumjua Mungu, nataka nikwambie,
let me tell you, when you are going on, keep pressing knowing God,
unapoendelea kujifunza na kukazana kumjua Mungu, utaziona ahadi za Mungu zikitimilika kwenye maisha yako.
you can see the promises of God comes through in your life. You can see the greater healing come to your body.
Utaona uponyaji mkubwa ukija kwenye mwili wako.
You can see God uplifting you from down to up there, because you know God can do these things.
Utamwona Mungu akikuinua, akikutoa chini kukupeleka juu, kwa sababu unamjua Mungu anayeweza kufanya mambo haya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why we know God?
Kwa nini tumjue Mungu?
Why it's very important to know God?
Kwa nini kuna umuhimu wa kumjua Mungu?
There is two things, there is a few things here I just want to share with you.
Kuna mambo machache hapa nataka nikushirikishe.
The first thing, we just want to know God
Jambo la kwanza, tunataka tu tumjue Mungu kwa sababu
because it will assure us our salvation and eternal life.
inatuhakikishia wokovu wetu na maisha ya milele.
To know God, you will know what is our salvation.
Kumjua Mungu, utajua wokovu wetu ni upi.
Our salvation.
Wokovu wetu.
Jesus Christ come to save us.
Yesu Kristo alikuja kutuokoa,
He gave his own life.
akayatoa maisha yake, akafa kwa ajili yetu.
He died for us. He left everything up there.
Aliacha yote huko juu, akashuka, akafa kwa ajili yetu.
He come down and he died for us. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So it's very important.
Hivyo ni muhimu sana ukikaza kumjua Mungu,
If you press on to know God, if you be strongly to know God,
ukiamini na kuwa thabiti katika kumjua Mungu, wokovu wako
your salvation will be strong and live
utakuwa wenye nguvu zaidi na hai katika jina la Yesu.
in Jesus' name. The second thing, to be at peace.
Jambo la pili, ili uwe na amani katika dunia hii, hakuna amani.
In this world, there is no peace. Your marriages, there is no peace.
Kuna ndoa hazina amani.
In your business, there is no peace.
Kwenye biashara hakuna amani.
But to know God, to know God, to know God, you will be at peace in Jesus' name.
Lakini kumjua Mungu, kumjua Mungu, kumjua Mungu, utakuwa na amani katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But the third thing, if you will know God, if you will know God, you will receive the promise of God.
Lakini jambo la tatu, ukimjua Mungu, ukimjua Mungu, utapokea ahadi za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Great miracles and wonders.
Miujiza mikubwa na maajabu.
God will release miracles to you.
Mungu ataachilia miujiza kuja kwako.
To know God, you know the will of God.
Kumjua Mungu, utajua mapenzi ya Mungu.
And when you stand into the will of God, you can receive the promises of God in your life.
Na unaposimama kwenye mapenzi ya Mungu, unaweza kupokea ahadi za Mungu kwenye maisha yako.
God will give you whatever you are praying according to his promises to you.
Mungu atakupa unachokiombea sawa sawa na ahadi zake kwako.
So it's very, very important for you and me in this week to stay tuned to know God more and more, to press on knowing God.
Hivyo ni muhimu sana kwako wewe na mimi wiki hii kujipanga kumjua Mungu zaidi na zaidi, kuendelea kukazana kumjua Mungu ili tujue ahadi zake, anachosema kwa habari ya ndoa zetu, anachosema kwa habari ya afya zetu, anachosema kwa habari ya biashara zetu,
We will know his promises, what he says about our marriages, what he says about our health, what he says about our business, what he says about the great revival, what he says about the great miracles in BCC.
anachosema kwa habari ya uamsho mkubwa,
We will see God in different ways.
anachosema kwa habari ya miujiza mikubwa ndani ya Betheli.
He will come to us.
Tutamwona Mungu kwa namna tofauti.
He will do things which we have been praying.
Atatujia, atafanya yale ambayo tumekuwa tukiyaomba.
All impossibilities will be possible before God.
Yasiyowezekana yatawezekana mbele za Mungu.
He will give you according to the will of God.
Atakupa sawasawa na mapenzi yake.
He will give you what you have been praying.
Atakupa yale ambayo umekuwa ukiyaombea.
God sees your tears.
Mungu ameona machozi yako,
God sees you are unhappy.
anaona kwamba hauna furaha.
And this week in 8 days, He released everything you have been praying.
Na wiki hii ndani ya siku 8 ataachilia kila ambacho umekuwa ukikiombea.
He just wants to heal your heart.
Anataka kuuponya moyo wako, anataka akupe amani, anataka kukupa furaha,
He just wants to give you peace. He just wants to give you happy. He just wants to give you what you lost before.
anataka kukupa ulichokipoteza kabla.
God is the same yesterday, today, and forever.
Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He has never changed.
Hajawahi kubadilika, hajawahi kubadilika, hajawahi kubadilika.
He has never changed. He has never changed. He loves you so much. He cares about you.
Anakupenda sana, anakujali, anakujua,
He knows you everything. He knows you are passing through difficult things.
anajua mambo unayoyapitia.
And let me tell you the truth.
Na nataka nikwambie kweli, atakwenda kurejesha wokovu wako, atakurejeshea wokovu wako, atakurejeshea furaha wokovu wako, atakurejeshea furaha wokovu wako, atakurejeshea furaha wokovu wako.
He is going to restore your salvation. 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 Oh, don't care about what people are talking about. Don't care about what the situation you're passing.
Usijali watu wanachokisema, usijali hali unayopitia.
God is going to restore your salvation.
Mungu anakwenda kurejesha furaha ya wokovu.
You will receive the answers of your prayers in the mighty name of Jesus.
Utapokea majibu ya maombi yako katika jina la Yesu.
Receive what you have been praying in Jesus' name.
Pokea kila ambacho umekuwa ukikiomba katika jina la Yesu.
Receive what you have crying for in Jesus' name.
Pokea kila ambacho umekuwa ukikiombea katika jina la Yesu.
Receive restoration in the mighty name of Jesus.
Pokea ufanywa upya katika jina la Yesu.
Don't cry again.
Usilie tena, usilie tena.
Don't cry again. I'm a messenger with a message from God.
Mimi ni mjumbe wa Kristo.
God sees you from heaven. God sees your cry.
Mungu amekuona kutoka mbinguni.
He says He is going to restore everything.
Mungu ameona kilio chako. Anasema ataenda kurejesha kila kitu.
He is going to restore your message. He is going to restore your marriage.
Atafanya kila kitu upya.
He is going to restore your kids.
Atafanya upya ndoa yako.
He is going to restore your work.
Atafanya upya kwa watoto wako.
He is going to restore your business.
Atafanya kitu, atafanya upya biashara yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Clap your hands for Jesus.
Mshangilie Yesu.
He will be with us here these 8 days.
Atakuwa pamoja nasi leo.
I just want to tell you, these 8 days is the days of great miracles.
Katika hizi siku nataka nikwambie, hizi siku 8 ni siku za miujiza mikubwa, ni siku za maajabu.
Is great of wonders. God is going to restore Bethel.
Mungu anakwenda kufanya upya.
Our church is going to be restored.
Kanisa letu linakwenda kurejeshewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Clap your hands for Jesus.
Mshangilie Bwana Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Mshangilie Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Mshangilie Yesu.
God is going to restore. God is going to give you happy.
Mungu anakwenda kufanya upya. Mungu anakwenda kupa furaha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Stand up with your own feet.
Ebu simama kwa miguu yako.
Some other time, we take it easy.
Wakati mwingine tunachukulia mambo kirahisi, lakini Sijui, sijui.
But I don't know. I don't know. But while I was praying,
Nilipokuwa naomba,
I was suffering
nilikuwa naumia,
to ask God,
nikawa namuuliza Mungu, ninarudi nyumbani,
I'm going back home. What am I going to tell those people?
nitawaambia nini wale watu?
I'm their fellow believer.
Mimi ni mshirika mwenzao,
I'm from BCC.
ninatokea Betheli,
What am I going to tell them?
nitawaambia nini?
God answers and tell me, you are not going to tell them your word.
Mungu akanijibu, akaniambia, huendi kuwapelekea maneno yako,
You are not going to tell them what you think and what you have.
huendi kuwapelekea yale unayoyawaza na ulicho nacho.
You are going to tell them what I just want them to hear from me.
Ni utawaambia kile ninachotamani wakisikie.
So tell the church of BCC,
Hivyo waambie watu wa kanisa la Betheli
whatever they will think they can hear,
kile walichokuwa wanafikiria kwamba watakisikia, hawawezi kukipata hicho,
they cannot hear that. But they have to prepare their hearts
lakini waandae mioyo yao kusikia
to hear what I want them to hear from me.
kile ninachotaka wakisikie kutoka kwangu.
That is a message from God.
Huo ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
Just stay and know this.
Ninaomba utulie na ufahamu hili.
You will hear what God wants you to hear.
Utasikia kile Mungu anachotaka wewe ukisikie.
You will receive what God wants you to receive.
Utapokea kile ambacho Mungu anataka upokee.
You will be healed why God wants you to heal you.
Utaponywa kwa sababu Mungu anataka uponywe.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the time to commit our heart to Jesus,
Huu ndio wakati wa kukabidhi mioyo yetu kwa Yesu,
to commit ourselves to God's hand,
kujikabidhi mikononi mwa Mungu,
to commit this work, this week, in the hands of God.
kuweka wiki hii mikononi mwa Mungu.
God promises me.
Mungu aliniahidi,
God promises me He's going to do wonders.
Mungu ananiahidi kwamba atatenda maajabu,
He's going to do wonders.
atatenda maajabu.
Even me, I'll be surprised.
Hata mimi mwenyewe nitashangazwa,
Even you, you'll be surprised.
hata na wewe utashangazwa,
Even the church will be surprised.
hata kanisa litashangazwa,
Because God wants to restore the happy, the joy of our salvation.
kwa sababu Mungu anataka kuturejeshea furaha ya wokovu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
As we stand up,
Tumesimama,
I just want to ask you, if there is anybody in this service
nataka nikuulize kama kuna mtu kwenye ibada hii
who wants to receive Jesus
ambaye anataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake,
as his personal savior, so that you can connect yourself
ili ukapate kujiunganisha wiki hii,
with this week. If you just want to be saved,
kama unataka kuokoka,
if you just want to know deeply Jesus,
kama unataka kumfahamu Yesu kwa undani,
it's better to commit your heart and yourself to Jesus.
ni vizuri kukabidhi moyo wako nawe kujikabidhi kwa Yesu.
If there is anyone who just wants to give his or her life to Jesus, raise up your hand.
Kama yuko mtu ambaye anataka kukabidhi maisha yake kwa Yesu, inua mkono wako.
Hallelujah.
Haleluya.
So as we are going to pray, to commit ourselves to Jesus.
Tunapoenda kuomba, tunapoenda kujikabidhi kwa Yesu.
Oh, there is one there. Okay, clap the hands to Jesus.
Aha, yuko mmoja, hebu tumshangilie Mungu wetu.
Just come in front.
Njoo mbele.
Come in front. And Pastor Wimile will help me to pray with her.
Njoo. Mchungaji Wimile atakusaidia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
This, go and stand there. Yeah, stand there. Pastor Wimile will help me.
Mchungaji Wimile atanisaidia hapo kumuongoza.
Hallelujah. It's now, while you're going to meditate yourself in your heart,
Hebu na sasa upate nafasi ya kutafakari ndani ya moyo wako.
do you know God?
Je, unamjua Mungu?
Do you know the will of God in your life?
Unajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako?
Do you know God is going to do different things?
Unafahamu ya kwamba Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa?
Do you know God cares rather than you think?
Unafahamu ya kwamba Mungu anakujali zaidi ya unavyofikiri?
Meditate it in your heart.
Hebu tafakari hayo ndani ya moyo wako.
Do you want to change?
Unataka kubadilika
And let the Holy Spirit direct you everywhere?
na kumruhusu Roho Mtakatifu akuelekeze kwenye maeneo yote?
Meditate it in your heart.
Hebu tafakari hayo ndani ya moyo wako.
Meditate it in your heart.
Tafakari hayo ndani ya moyo wako.
This is the time that the Lord has made for us.
Huu ndio wakati ambao Bwana ametuandalia.
God wants to restore us.
Mungu anataka kutufanya upya.
God wants us to have the joy of our salvation.
Mungu anataka tuwe na ile furaha ya wokovu wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
As our sister Dorcas help us or chorus, everyone,
Wakati dada yetu Dorcas anatuongoza kwenye pambio fupi, kila mmoja kabidhi moyo wako kwa Yesu.
everyone, give your heart to Jesus Christ. Tell God, in this week, do not pass me.
Mwambie Mungu, wiki hii usinipite.
Do not pass me.
Usinipite.
Tell God, I'm ready to change.
Mwambie Mungu, niko tayari kubadilika.
I'm ready to change so that you can do in the way you want you.
Niko tayari kubadilika ili uweze kutenda kwa namna unayotaka kutenda.
Tell God, I'm ready to be with you this week.
Mwambie Mungu, niko tayari kuwa pamoja na wewe wiki hii.
And tell God, I commit this week unto your hands so that God, you can do what you want to do in my life.
Na umwambie Mungu, ninakabidhi wiki hii mikononi mwako ili Mungu ufanye yale unayotaka kufanya kwenye maisha yangu.
Jehovah is your
You can put your hands up and worship.
Unaweza kuinua mikono yako na umwabudu Mungu.
Worship while you are talking with God.
Mwabudu Mungu huku ukiongea na Mungu.
You can tell your God about your heart.
Mwambie Mungu kwa habari ya moyo wako.
What is your heartly desire?
Mwambie haja ya moyo wako ni nini.
Commit yourself unto God's hand.
Jikabidhi mikononi mwa Mungu.
I'm a messenger with a message from God. God is going to restore you in the mighty name of Jesus.
Mungu anakwenda
Jehovah is your name.
So tell God about your heart. Tell God about what you want to do for you.
Mwambie Mungu haja ya moyo wako. Mwambie hitaji lako.
My dear Lord Jesus, your church, Bethel Christian Center, we are here expecting you for the greater things.
Mwambie unachotaka kufanya. Kanisa lako Bethel, tuko hapa tukikutarajia kwa ajili ya mambo mazuri.
We want you, God, to touch us as we heard your message.
Tunataka utuguse kama tulivyosikia ujumbe wako.
As we heard your message.
Tumesikia ujumbe wako.
Oh, dear Lord, we accept it and commit ourselves unto your hands.
Mungu wetu mpendwa, tunapokea. Nisaidie Baba yangu na Mungu wangu.
My Father and my Lord, I open my body.
Ninafungua fahamu zangu.
I open my heart to you.
Ninafungua moyo wangu kwako.
Oh, dear Lord, help me, Father.
Mungu wangu mpendwa, nisaidie Baba.
Help me, Lord.
Nisaidie Mungu.
Let your Holy Spirit
Ruhusu
To experience great miracles, great wonders, and great revival.
kuweza kuhisi miujiza mikubwa, maajabu makuu Na uamsho mkubwa.
Your sons and daughters, they are committing themselves unto your hands.
Wana wako wanajikabidhi kwako Mikononi mwako.
They are tired, O Lord.
Wamechoka Bwana, Wamekuwa wakiteseka, Wamekuwa wakilia,
They have been suffering. They have been crying. They have been going here and there.
Wamekuwa wakienda huku na kule, lakini tunakushukuru Mungu kwa sababu ndani ya hizi siku umemtuma mtumishi wako Na ujumbe wako, na kama kanisa tunaupokea na tunaukabidhi, Tunajikabidhi kwako.
But we thank you, Lord, because in these 8 days, you send your messenger with your message. And as a church, we receive it and we commit it ourselves unto you. Oh, dear Lord, this week, we want your Holy Spirit to go around and move around and do greater things in Jesus' name.
Ee Mungu mpendwa, wiki hii tunataka Roho Mtakatifu wako akapata kuzunguka na kutembea na kutenda mambo makubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Lord, because you minister.
Asante Yesu Kwa sababu unatuhudumia.
You will do things, all impossibilities will be possible before you, Father.
Utafanya mambo yasiyowezekana yatawezekana mbele zako Baba.
You are going to restore the joy of our salvation in Jesus' name.
Utakwenda kufanya upya na kuturejesha furaha ya wokovu wetu katika jina la Yesu.
Thank you, Lord, for seeing us, for seeing us.
Asante Bwana kwa kutuona.
Thank you, Jesus, for seeing us and promise us you will be with us till the end.
Asante Yesu kwa kutuona na kutuahidi kwamba utakuwa pamoja nasi hadi mwisho katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
In Jesus' name, we pray and believe. Say amen.
Hebu tuseme amina.
Clap to Jesus as our Pastor Emile come forward.
Mshangilie Mungu wetu, mshangilie Mungu wetu.
Clap the hands for Jesus.
Mshangilie Mungu wetu, mshangilie Mungu wetu.
Clap the hands for Jesus. Hallelujah.
Haleluya.